Personally niko attracted na venye
Mi niko na different feelings. Na feel most women nowadays, they're looking for love, and most of them, they're looking for love desperately, but most men hawako sure of what they want. How do you guys feel about my statement?
Hey, yeah, yes, I
Appreciate how women do. Like mnaamka tu asubuhi mko na boobies, yani mnasikia tu fiti mkijiangalia kwa kioo.
Mm. Mm-hmm.
Sasa like surely.
Kuona majegi fiti, unaona like
Simkae tu hivyo.
Mm.
umesikia hiyo point?
Akai hivyo.
Hiyo ni strong point.
Mhm.
So as I was saying, ile like the thought process of actually putting this work down na ku make sure that hii kitu imekuja ikakuwa sasa musical enough to actually release it to people, ndio unaweza taka ku understand like
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
hiyo process yote ya inafikanga point umeandika lines imerhyme ukasema ah, ngoma si kali vile nilikuwa nadhani.
But unajua haianzangi kwa studio, like hatuandikangi music kwa studio. Unapewa, naambia producer nipe samples za beats. Una get? Alafu feeling yenye uko nayo hiyo time ndo una write.
Mm.
Alafu wewe unaenda tu studio kurecord. Hakuna mtu ata interfere na nini zako.
Wacha kwanza.
Najua wata interfere kwa seme aseme Nimo, mbona hapa kwa hii line wewe uko na the whole song already, but mbona kwa hii line usiweke hii?
Mm.
But hawatakwambia ati venye utaandika whole chorus ama whole, utakwambia Nimo, instead of this we put this hivyo sasa.
Yeah. Yeah.
Kuna time I was inspired, you know, yule msee. Nikamwambia mazee, nitumie hizi mavitu. Nimekaa it's been like kitu kama sahii I think ni 6 months ever since to shoot ile podcast kwa ile studio. So nikamwambia nitumie 1 2 nione kama maybe naweza get inspired, because nilikuwa na feel naweza toa maybe something. But sasa alikill the vibe. Anyway, mnaweza endelea kucontinue juu mi napenda music. But saa the way I listen to music ni tofauti, sinanga rush. Hata mtu akitoa album leo, I'll take my time kusikia.
Na mimi guys, mi hata hamjasikiza album ya Nyashinski na Chronixx.
Ah, album ya Chronixx ni
Kwanza umeona hiyo wimbo ya Nyashinski yenye amewapea snippet, ako like mniambie kama damn.
Nimesikia. Nimesikia shida ni sasa kuna nini fulani ya nani? Ya Kanye West bado nina read kwa kichwa yangu ati most of you niggas are educated but you still act like a fool, like
Me for some reason I don't vibe with Nyashinski as much.
yeah.
Bro, una bo.
I'm not saying I'm a hater.
Mhm.
I'm just saying I don't vibe with him as much.
You are. Oh.
Mhm.
Nyashinski akitoa ngoma siko excited as much kwenda kusikia.
Mhm.
Ni the same same way venye naweza sema Khaligraph hani excite as much.
Mhm.
Oh, Khaligraph.
Like I don't actually like look forward to his albums or
Najua huyu, najua. Mi
Mhm.
something, unaget?
Mhm.
na feel Khaligraph ako amesimama hivi peke yake.
Mm.
Hakuna rapper mmoja mwenye ako successful kama Khali.
Mm.
Una get?
In terms of
Nyashinski anapeana in terms of money na pia rapping yake
Rap, rap, rap.
mm.
ni real facts. Una get?
Mm.
Pia Nyashinski ako category yake peke yake. Unaona venye sahii kina Kinoti na Kisan unaweza waeka kwa the same category.
Yeah.
Nyashinski huwezi mlinganisha na any artist, na pia Khaligraph huwezi oh,
But mi na feel
Nyashinski na feel Lil Maina kiasi.
like
Like Lil Maina ish.
kwa sababu ana give the Barbie vibe sort of.
Yeah. Yeah, the Barbie vibes. Yeah.
But mi na feel
I think maybe nyi mko into, mi siko into rap sana, but nikisikia something natakanga kugo deeper into it, like kama venye anasemanga ati niko ready kona million dollars na medi kando yangu naona giriko wax already naona namba iko na many commas Mwenyezi naomba legacy haiwezi collapse.
Oh. Mhm.
Like yeah, like anaisema mimi nataka legacy yangu venye nimesema tu, mbona sema nimesema venye nimesema yeye anajua mimi I have my own legacy, like kila mtu ananitambua Nyashinski ni the OG.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tena kwanza kwa hii wimbo amepeana snippet amesema If you ukiniona kwa show yoyote, jua hapo nalipwa vibaya sana.
Mm.
Mi huwezi niona tu kwa shows ati, oh, they are meeting at a bar, sijui bro, like umse, I don't know how to understand, like, what the fuck?
Okay, I get lens za Nyashinski and I appreciate him as a human.
Kwanza anasema Mwenyezi naomba legacy haiwezi collapse.
Juu kwa hiyo ngoma mi naweza relate na Octo akisema ati hawa wasee walishanikoma.
Like ziliingia kitambo, unaona?
Like zili
Like red number plate.
Eh.
So, okay, nimesema hivyo juu ya Nyashinski because like haini excite as much nikisikia Nyashinski ametoa kitu yenye naweza enda nisikie, but naweza sema pia ina grow on me, like the fact that he actually makes amazing music na namu appreciate as a person in terms of his entrepreneurship skills as Nyashinski sasa the brand juu ya vitu amedo kusign pia na
Bro, umeona amesainiwa na Sony.
si mchezo. So
Bro, hiyo ni yenye imesign Burna Boy.
But mi na feel this thing as an artist, mimi kama an artist na feel there is a certain way maybe Edu atakuwa na relate na my work, this other person hata relate na my work, hata nifanye nini, hata wai.
but sometimes kusign haiwezi. Yeah. Ni the same way na venye nasema mimi kwa Khaligraph na feel pia kuna biasness because I'm an Octo fan.
Definitely.
Niko zile za Khaligraph anasema ametoa album.
Ah, lakini
Ah, acha tu wasikie wase wengine wasikie.
ati it is there.
But after some time as a rap fan na kwanga zile za na mnaongea sana kuhusu Khaligraph na natafuta ule fan wa Khaligraph mwenye like is a strong strong fan, namwambia nipatie the three best songs zenye ziko kwa hiyo album, nenda nisikie nione kama ni worth it.
But
Like nikisikia yenyewe ni worth it na yenyewe
Eh.
mi kitu najua next year 2026 Virusi Mbaya anarudi kwa ubaya, anarudi na ubaya.
OG amejaribu. Virusi ni mbaya, virusi mbaya.
And I was telling someone Eko Dydda angekuwa anataka kufanya sexual music angekuwa anapiga Octo kompe vibaya sana.
Exactly.
Yeah.
But okay, na feel pia Octo like ame diversify lens zake in terms of Octo ali get the music behind, like the beauty behind like ku release music videos zenye kali kitambo, una get? So hadi saa hii wase wakisema nimeweka budget ya 4 million kwa music video, I think Octo na Willy Paul ndo wase naweza sema wamezoea, wako zile za 4 million plus Sauti Sol also, juu Sauti Sol pia wako ligi yao, wamekuwa wakishoot from back in the day kutoka location zingine crazy.
Eh, definitely. Yeah, wao ni brand sana.
So but kuna wasanii wengine like hawa get the importance of music video. Naweza sema Octo ali appreciate hiyo kitambo, alafu Octo wordplay yake is on another level.
Ni poetry man, kama usikii poetry huwezi understand.
Yeah.
So wase wanakuanga hapo, huyu msee mnamsikia nini? Alafu tunakwambia line huko, oh,
Anamaanisha hivi, inakaa kama ile like
inamaanisha hivi, and then you have to digest it for some time.
Eh, yeah.
inakaa kama ile like msee ashai kutumia reel, so, ama umeiona, so anakutumia, so you have to vibe with it again. So inakanga like yo the fuck, lakini unatuma tu emoji za kucheka juu usha vibe na hiyo.
Uko tu hapo unashangaa what the fuck is going on.
So nyi mko currently mnasikiza music gani? Wewe, tuanze na wewe.
But umenimulika sana hii episode hata kama. But sahi ndo nimeanza kusikia album ya Dave. Like sahi hiyo hype yote, unaona hiyo hype yote.
The Prodigal Son.
Mi nilikuwa tu naiangalia wallahi nasema wase wanasikia fiti, nilisikia tu ngoma moja.
Ina hit vibaya bro.
But right now sasa nasikia Dave on a whole other perspective, like nataka kuget hiyo gist ya everything he's doing like in the album.
Eh.
Yeah.
Nasikia word for word, not because of hype, but kwa sababu sasa nataka kuunderstand mbona wase wamekuwa wakihype hii song.
Ah.
Unaget? So apart from Dave naweza sema nasikia Zaituni sababu kidogo natafuta lines bana, nataka January niingie back on set nikiwa nachanganya wasichana.
Na anapeana like different vibes ya Arab R&B.
So apart from Zaituni naweza sema nani mwingine namsikia sahii? Aha. Naweza sema a lot of I am listening to a lot of dancehall music na nasikia Skillibeng sana. Sielewi mbona nasikia Skillibeng, but like I just love the way like ana bring ile inaitwaje? Huyu msee mwenye tulikuwa hata si vibes.
Vibe.
Huyu msee mwenye alikuwa ana rap na vibes kitambo anaitwaje?
Popcorn.
Acha na Alkaline, si Popcorn. The other person.
Nani?
Inapotea, inapotea. But nikikumbuka nitawaambia. But ana bring ile dancehall ya kitambo ya like dancehall was hard na bado ilikuwa kitu una appreciate kusikia. Like it was heavy heavy. So yeah, unasikiza nani? Apart from yourself. Ah, zi, nilikuwa nimesahau unasikiza Nimziki pia.
Kwenda.
Usishie points.
Anyways. So mi nasikiza Kisan.
Nani?
Kisan. Kisan. Unajua Kisan ameimba wimbo gani?
Sijui, hebu sema, maybe nimemsikia.
Hata kesho kutwa napenda.
Kesho kutwa.
Nishaisikia ngoma.
So alikuwa na album sijui around two this year na juu niko kwa heartbreak era.
Wow.
Lazima tu console. Nani mwingine? Zaituni venye umesema kuna wimbo fulani yake inaitwa Huyo, Huya Nubia, Chronixx hiyo album Nyashinski.
Maybe Chronixx alitoa album. Sijaisikia bado vizuri.
Iko fiti.
Iko poa.
Iko fiti.
Na nani mwingine? Who else? By the way, Joshua Baraka.
Album or single?
Tems. Album ile yake yenye iko hadi na Bensoul na nini? Who else? After Joshua nimesema nani, Tems sasa.
Tems.
Yeah. Au. For now.
Kristo, unasikiza nani?
Mi sahii nasikiza Javan Makajudo, man.
Tin, tin.
Naenda na hiyo vibe manze. Sahii hiyo ndio kitu nasikia album zake ma EP. I think nime go back to vile Octo anafanya. Nime go back to tradition kiasi. Tusikie wasee. Okay, wasee.
Elisha.
Mi personally na feel wasee wamehype huyu msee mwingine anaitwa nani? Ni ameimba Rembo or something. Prince Indah.
Oh, Prince Indah. Prince Indah pia mi na feel ako high, ako overhyped.
Ako sawa, but Javan is killing the show.
Ni juu kwa Luo nyi guys.
Ah, mi napenda ule mse mwingine. Anaitwaje? Odongo Swag. I love his performances on stage. Unataka
Anyways,
Yeah.
kutetea Samidoh?
hapana.
Yeah.
But Samidoh akona ngoma kali na Prince Indah yenye ni multicultural.
Na plus na try kuvibe
So,
na try kuvibe na different cultures kama sasa nasikia failure, failure. Mimi ni kizungu mbele mbele, but I think maybe yes, ya Kijaluo ni ya kile Kalenjin.
Yes, ni ya Kijaluo bado. Oh, bete ile failure. Oh, yeah.
Nasikia pia hiyo Kiluhya. Nina oi. Nina. Yeah, so I'm trying to go back. Unaona vile Octo ametoa hiyo kadi iko na hiyo Afro, ni African something.
To the roots.
Yeah, so I'm trying to get hiyo vibe ya Wajaka, vibe ya Kisii, wa Kikamba, like how music iko.
Yeah.
Sijui, labda napenda tu Octo too much.
Yeah.
Mi nitaenda Gwen Festival next.
But hata nimesahau na nilikwambia idu Ella May.
Ella May, yeah, by the way.
Kwanza wimbo yake ya Naked. Ai,
Lakini Naked is an amazing song. Nilikuwa na watch hiyo video. Nikasema I appreciate how women do. Like mnaamka tu asubuhi mko na boobies, yani mnasikia tu fiti mkijiangalia kwa kioo bana. I appreciate how women do.
Yeah, apart from hiyo nasikiza J kiasi hiyo conspiracy ama nini?
Conspiracy theory.
Nasikia pia huyu mjamaa anaitwa nani?
Big conspiracy.
Dev. Kuna two music inanikuanga imenikunywa ati I wanna give my girl sijui what, but I still want to sijui I have a lot of pimples. My bank account has a lot of money, like nimesahau the line, but apart from hiyo mi ni msee wa J. Cole all day manze. J. Cole
J. Cole.
hunimaliza, alafu na Chris Brown kiasi, na little bit of Drake.
Sasa zingine aside Cranium, kina Cranium
Na a little bit.
Ah, exactly.
au na tunawasikizanga tu.
Cranium kuna ngoma fulani ameimba yenye inakwanga "We can't fuck if we feel like we want."
You want to.
Ai! And we can't. Nishajua nyinyi sasa wa tabia mbaya.
Umse ah no, umse ni mnoma, like kwanza like wimbo za like bedroom
Mbona ni hivi alafu muendelee? Nishajua. Bedroom playlist, eh?
Yeah.
bro, playlist naweza, hey bro.
Aya, so before tufunge
Hata nirudi Kenya. Kenya nasikiza Okello Max, nasikiza huu nani anaitwa aje? I'm at your doorstep, iko mavele na zimenishoni wewe.
Bensoul Maziro
Papa Suda.
Papa Sudan.
Suda, nani asikizangi Suda?
Na Mviri.
I think yeah.
So before we switch to other stuff, na feel tu kuongelea tabia mbaya hapa. Lakini sasa sijui mbona
Utafanya
sijui mbona roho yangu inaniambia kuna kitu hatujasema, lakini before tuende hapo, how do you feel about your partner looking good ama dressing up in a certain way yenye iko appealing to the audience? Like, would you like take a partner who like ako na personality, anakaa vizuri ama lakini haezi vaa, ama msee mwenye anaweza vaa?
Hiyo ni challenging, bro.
Like in terms of how do you what's your how can you equate value to fashion sense ya mtu? Najua hiyo swali ni tricky, but nataka tu muijibu.
Equally. Mi sijui. Mi personally niko attracted na venye mtu anakaa, anavaa. Na mi sijui, mi nataka zote. Like nataka mtu ako na personality mzuri. Sahii hakuna kuchoose less ati nita sahii tunaenda bahaya.
Unasema unaenda, we are going high.
Bahaya. Hakuna ati kuchoose ati oh utachoose personality mtu ako mzuri na hajui jua kuvaa.
At least una feel aje about your statement?
Hebu rudia kwanza.
Aha. Nataka kuiuliza in another way. Though nilikuwa nimeuliza how do you equate value to fashion sense ya mtu, but niulize, is the way your partner dresses important?
Yeah, ni important.
Very. Mi hadi like kuna partner wangu ashai kuja show yangu amevaa tu like amevaa ni kama tu ako home, niko like bro.
Ulimwambia?
Nilimwambia rada, mbona unakuja kama umevaa hivyo? Ati si niko tu sawa, niko like hauyuko sawa bro.
Sasa huko mhug, huko
Na nilikuwa nimemwambia specifically vaa hii. Najua boys saa zingine mnatakanga mwambiwe kenye mtavaa, vaa ile shati ya white na hii na hii. Hakusikia. So nilijam.
So haukuwa cozy naye kwa sababu ulikuwa unafeel ameku play down ama?
Okay, sasa nilimwambia avae sweater.
At least una feel aje?
Basi ati tungekuwa cozy or something.
Me I feel ina depend na msee, ina depend na huo msee. Most men, if they're trying to be protective, akikwambia uvae hivi ako into you, kama hajakwambia hivi shit hayuko into you.
But ina depend na occasion. Useme mnaenda mahali umwambie oh leo vaa tu sexy, unajua vaa nini
Yeah,
Me now.
nini.
like for example,
Alafu kama si kitu serious nakuja kwa nyumba, mi hata naweza kuja na Crocs na si tuko kwa nyumba the whole day to chill to like ina depend na occasion.
Me now by the way, if I exactly. Lakini ubebe gloss.
But mi napenda
Oh, gloss ni important
Kwangu ni important.
kwako.
nikiwa na manzi yangu napenda tu akivaa tu nguo za kindani pekee.
Sasa juu ya hiyo story.
Si kitu ingine.
By the way,
Yeah.
Mtangoza si like surely.
kuona majegi ni fiti, unaona like umesikia hiyo point?
Simkae tu hivyo.
Hiyo ni strong point.
Akae hivyo. Hey!
So amesema it is good.
Yeah, just for the occasion. Just for the occasion.
That's for the occasion.
It is good to be in your birthday suit.
Kama ni kwa nyumba, vaa tu birthday suit, yani occasion.
But pia ina go to understanding your person.
Exactly.
Yeah.
Personally, mimi official is not my thing. You will never find me nikivaa official. Inanitaningi tu off.
Na smart casual. Like sema ni trouser official na shati, seme t-shirt something.
Maybe.
Kama hii t-shirt yako ya
So, aha, before sasa tuendelee, najua zangu zimeshika, nimeanza kuongea vitu za respect.
We tunakunywa maji, we zako zimeshika aje?
Si zangu zimeshika as in
This
Si
my speech. My speech imeshika, nimeanza sasa ku get deeper.
Oh yeah.
So, aha, tumeongelea mambo ya inaitwaje ya dressing, na kuna time yenye Nimo alikuwa anaongelea ngoma zake alafu akasema amevunjwa roho.
ni December.
So how is your heart?
Wow.
My heart is not okay.
She actually lied somewhere, but anyway, continue.
My heart is not okay. Mbona na open up? Roho yangu iko sawa.
Azi. Hata sikia, hii ni safe space. Hata sikia tutamtoa kwa
No, hata si hivyo. Na feel like venye Venye I think tumeongea sana na nilikwambia if you come to me, just know kuna tu kitu serious I want to grow. Like, don't come to me expecting fun and all that, na mi siko into having fun.
Wow.
Kuja tu niambie, "Nimo, nataka to have fun," but period. "Nimo, I want something serious," period. Isifike time enye una feel unataka kwenda sijui. Bro, mi nimekuwa tu disrespected kwa relationship zangu hadi niko like, kwani like
Ni madharau.
Yeah.
Jesus.
Napata tu the person is like
But ni sawa, roho yangu iko fiti. Okay, juu sahii imekuwa almost like kama one month.
Yeah.
Wow.
Kama one month nimekuwa fiti, bro.
Iliachwa December.
Fuck.
Kwanza ananiharibia
Iliachwa December. Mama, piga shot.
sherehe mode yangu. Cheers.
Cheers, right?
Eh, no.
But for real, juu nyinyi ni men, if you approach a lady na unajua sina future plans na yeye, just tell her.
Mhm.
Don't waste her time. Unaget?
Yeah, true.
Acha kama itakuwa hurting.
Ni vice versa pia. Ni vice versa.
Unajua hata kama itakuwa hurting, just tell her, me I don't want something serious.
Na sasa mimi
Na mi na feelingi Edu iko tu kwa hiyo point, respect your partner's feelings. Sawa, you want to hang out with girls, you want to talk with girls, you want, but mbona uache find out?
Exactly.
Unaget? Like, that is the worst thing. Juu na feel siko respected for kwanza. Juu mimi I will do something and never let you find out. Hadi chali akinikatia nitakuwa like, najua hii itakuwa
Crazy.
sema mtu ameniambia, "Oh, sasa uko aje?" Najua itakuwa hurting, delete.
Kama ni Edu.
So acha niulize hiyo swali.
Kama ni Edu ametuma.
Acha niulize hiyo swali because I saw it on TikTok. Walikuwa wanauliza, what do you consider cheating?
Cheating ni kutamper tu na someone's emotion. Kwanza kwangu cheating ni kutamper na someone's emotion. Ati unafanya something na unaiacha hapo, umeenda club, umerecord ukipewa haga, ukifanya, ukikiss, alafu naipata.
Anarekodi akipewa haga.
Akipewa haga.
Si unajua tu.
Haga.
Hata kukiss, hata at least anaweza sema atanyonga nao next week. Kupewa haga.
Si ndo nasema napeana, lakini kama example, sijasema ati hivyo ndo
Wow. Oh.
Oh,
Oh.
imefanyika.
pole.
So urespect tu feelings za partner wako. And mwambie, naona communication na telling the truth. Bro, mi si mama yako. Ukiniambia unaenda out, mi nitakupiga.
Hata kuchapa.
So uniambie tu, "Oh, mi naenda out." Ati uniambie niko kwa nyumba nafanya this and this na uko out na feel hadi makelele ya club.
Na
Niko like, kwani unanibeba kama mtoto?
hiyo time unasikia tu bend over, bend, but bado maybe anacheza bend over kwa inaitwaje, kwa screen kwa hao.
Ah, ah, zi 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 zi.
But anyway, I appreciate your point.
Bro.
And I actually like it.
You communicate, first of all, communicate with your partner. Na umwambie tu ukweli, sawa, nimeenda out. Sawa, nimeenda out na maboys ama na tuko hivi na hivi, aya basi I'll call you later, sema hata mara moja before aende adoze, unaget? Na pia protect feelings za your partner.
Sijui mbona mi niko na different feelings. Na feel most women nowadays, they're looking for love. And most of them, they're looking for love desperately. But most men hawako sure of what they want. How do you guys feel about my statement?
Yeah, sahi. Kwanza men wenye wako 25 and below.
Pia tuko 25 and below.
Ndo nasema, ndo nasema where during your prime you wanted to have fun.
But pia tuko 25 and above. Ah, mimi nataka prime. Ah, bana.
You wanted to have fun. Mi na feel wako kwa hiyo sekta ya ku have fun.
Oh, they actually want to.
Na ndo maana nasema kuja na mtu ukiwa na intentions.
But pia mi naweza kukublame in a certain way because sisi men, let me talk as somebody who has experienced this.
Talk as a man.
Yeah.
Kuna mama, unaget?
Straight, my guy.
Na kuna someone we just want people to see we are hanging out around with. Ude mjua ameweza.
Wow. Sahii nakwambia naweza piga huyu chali kofi kwa hii kamera. No, don't tell me that bullshit, bro. Don't tell me that bullshit. Ati kuna mama na kuna dem nitataka kuonekana na yeye tukihang out. Hiyo ni bullshit. Bro, hiyo ni no, ah, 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 bro.
It's not a bullshit. It's an actual thing. Now I accept.
Ndio maana nimesema mi sahii mi I'm looking, by the way, mi natafuta tu mtu genuine. Kama ni kwenda club, si mi naenda Bro, like
But most women they don't like the genuine people, bro.
Mi na feel tukienda kwa hii conversation like deeper deeper, naweza sema tukienda deeper hivyo venye anakuambianga deeper, naona inches zimeisha bana.
Ati don't like genuine people. Ah, bro.
Deeper zinasukuma nini?
Bro.
So so
Hey. Sasa, hey, sasa nimekumbuka, tuendelee, nimekumbuka swali.
Okay.
So
As I was saying, na feel ni kama sahii mi age group yenye niko, na feel most shories actually are looking for life partners because their friends are getting married and they're feeling the pressure. But dudes are building themselves.
Hey, there's a lot of PR.
So ndo maana inafika hiyo point yenye msee anasema, na by the way, siku hizi maboy hawanikati kama kitambo venye nilikuwa nakaa kwa mat, msee ananiambia, umeweza, so nisaidie simu nikuweke namba. Na get siku hizi hakuna hiyo. Like boys wako zile za manze mi acha ni focus. Nikienda tu sherehe maybe nitapata dem, lakini nikishawaona wanitingishie one two, nimechorea, acha ni focus on me. But ladies are looking
Acha tu nikwambie ukweli.
Kuna hii meme ilikuwa na sorry.
to settle.
Kuna hii meme fulani ilikuwa ina trend that being overeducated imefanya people in the urban areas hawataki ku get into relationship, Into marriage.
Into marriage. Hata si relationship.
Considering mimi as I speak right now, I have maybe two or three ama Not girls, niggas mwenye nimechop nao.
Girls, girls.
Now they are from Ocha, but they have two to three kids. Okay, Edu, how many do you have? How many toddler?
Huyo ako na watatu na ajui hata ako nao.
Mi watu wangu wenye wako nao ni wengi,
Watu wajui, hujui wako wapi.
lakini wako in liquid form.
Anyway, continue.
Lakini wako wengi.
Mi na feel like there is no, by the way, hizi tu ni mambo za dunia ati kupata dem mrembo. Bro, hakuna kitu special in having a lot of girls.
Yeah, true.
Nothing. There is nothing special.
Hata mi na support. By the way, penda tu wako mmoja kama mimi.
But wakati unapenda huo wako mmoja, endelea.
Mi Edu. Wakati unapenda wako mmoja, jua
No, nakuangalia. Ndio nijue kama nitamwagia.
jua
Utani
Na episode iishe hapa.
Jua that hiyo mapenzi inafaa ikuwe pia two way. Una get? So ikuwe reciprocated pia.
Yeah, ni two way. Yeah, definitely.
Unajua most of us like in Kenya, like me, Edu, eh? We are lover boys. So when
Mi kitu najua ni
Wasiwadanganye guys.
when we love, we love.
you will find love. Don't be desperate to look for love.
Ude sijui mbona anakataa nikisema mimi ni lover
Utaipata tu.
Hey, by the way, don't be desperate
boy.
Utaipata tu.
to look for love.
So like
Na ukitafuta love, look for the right, si kina Edu. Look for the right people.
square.
Si kina artisto wenye anakuambia ati "Yeah, you know mama.
So wezi nichukua kama
Na kuna girlfriend na tuna bro, what are you telling me?
wezi nichukua kama life partner. For sure.
Eh?
Wezi nichukua kama life partner.
Hata mnieke hivi gani?
Amecheka kwa sababu anaogopa.
Me, I'll be happy by the just sivagi suti, but that time
Mnieke gani hivi?
Mimi na nimo tin tin tin. Tin.
I'll be happy to
Nakwambia namuona tu akitoka huko niko tu hapa na
Nikamia sana.
lakini hiyo siku
service.
Mko na ufala.
Maboys wananiambia Edu, Edu relax.
Relax baba.
Niko tu nyaje ninalia bana. Haya. Anyway.
But ni crazy.
Watu
But
Anyway.
wakiacha kwa hii space. Haya.
mi kitu nimerealize na okay, ukipenda ajawa in Jaluo, ukipenda wanaitanga Luo music ama pop, you will see a lot of things, you'll observe a lot of things, you'll understand how the world operates right now.
Luo music traditional.
But unfortunately nakwanga unlucky because when you want to have fun, that's when you find somebody is fucking serious. When you want to be serious, that's when you find somebody who want to have fun. So naonanga tu karma atakupea tu msee wako.
But me on top of
'Cause ushaikuwa kwa ile position ya like, yo, the fuck, Edu. Let me use Edu as an example, but it's not an actual thing.
Ni kweli.
Niko like, huyu Edu, yani hata naweza niambia ati na chill na mama, niko like, the fuck, huyu msee ndo nilikuwa najua. So it happens.
Ina happen. But on top of all that, mi na believe like life ni spiritual and things happen to teach you something for hiyo season. Una get kwa sababu my first Heartbreak imeni teach how to treat this, how to like manage this yenye niko nayo sahii right now.
Wala, kwa sure kila kitu ni spiritual. Oh yeah.
Yeah.
Okay, oh yeah.
Nimetake
Tupige shot ingine.
Eh.
Oh yeah.
But anyway, si woye hapana.
Mwenye alivunja huyu dem roho lakini ona vizuri tu kusafishia sisi watu wa
Woye hapana. Hadi woye.
We are here, you know.
Woye hapana, msinione huruma, mi najibamba.
We are here.
Guys, I'm having fun.
Na tunasikia fiti. Anyway, so nikiswitch tena na feel kuongelea tabia mbaya. How inaitwaje? How high can somebody go?